Agaikia watu leo, taabikia watu leo. Ishi kwa namna ambayo kokote utakakoishi na usome Luka. Luka sura 4, kama sijakosea, anzia wa pili.
Mstari wa pili anasema, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani.
Ndio. Ndio.
Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Ndio. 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 Ndio.
Kila bonde litajazwa, na kila mlima na kilima kitashushwa.
Ndio. Ndio.
Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Mm-hmm.
Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Ndio. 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 Ndio.
Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba, ndiye Ibrahimu.
Ndio.
Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto.
Ndio. Mm-hmm.
Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Ndio. Ndio.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi?
Ndio.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu mbili, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi?
Mm-hmm. Ndio. Ndio. Alafu?
Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Alafu?
Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Ndio. Ehe.
Akawaambia, msimdhulumu mtu, wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu.
Hapa najaribu kukuonyesha utofauti wa ambacho watu wa Mungu walikiita Injili na sisi tunachokiita Injili. Nahakikishia nyie kote mnakohubiri, hii si sehemu ya mahubiri yenu, na hauwezi ukakomaa na hiki kitu mpaka watu wajue hivi ndio inavyotakiwa kuishi. Sibadilishi maneno, sibadilishi. Katika siku zote Yohana alizohubiri, akili yako inakubali alihubiri maneno manne haya. Alihubiri aka kaeneo aka. Kwa sababu maeneo ambayo Yohana ametokea kuhubiri ni hapa tu, pale alipokuwa anabatiza na hapa. Maneno yote aliyohubiri Yohana yote yakamweka kwenye kuwa mtu bora miongoni mwa watu bora waliozaliwa na wanawake. Yeye ni mtu bora. Maneno ni haya. Haya yanachukuliwa kwenye yote aliyoyafanya, ndio yanabeba nia ya kuhubiri kwa Yohana, kwamba Yohana katika kuhubiri kwake alihangaika mtu aliye na kanzu asiishi hayo maisha tu kusema hivi mi mjanja, unajua hii mingine mizembe. Aliye na kanzu amfanye mwingine awe nayo, aliye nazo mbili ampe mwingine moja, naye abaki na hapo. Kuna aliye bora. Naomba niwaeleze tu wananchi, kinachozungumzwa pale, ukitaka kulijua neno la Mungu, kinachozungumzwa pale ni zaidi ya kupeana nguo. Kinachozungumzwa pale ni revo za maisha. Kinachozungumzwa pale ni hatua uliopo yeyote. Hakikisha watu wengine wanakuja kwenye hatua. Sio kitisho, sio mlinzi, Mungu kuwazuia wengine wasifanye mabaya. Dhambi ya Yona haikuwa yeye hafanyi mabaya. Dhambi ya Yona ilikuwa yeye haendi kuwazuia wengine na kuwaonyesha wengine madhara ya yale mabaya. Ukisikia Yesu alikuja kuokoa watu na dhambi, alikuja kuwaokoa na kitu kinachofanya mtu asababishe madhara au apate madhara. Kukosea, ujue utaishi kwa vita muda wote, watakukosesha tu. Ujue watakukosesha tu, kwa sababu kwanza wataanza kuona wewe ndio unaishi kinyume cha sheria, kwa sababu the end of the day sheria zinaanza kuonekana ni makubaliano yoyote wanayokubaliana watu, lakini kumbe maudhui na makusudi ya sheria ilikuwa ni makubaliano yanayoleta faida kuliko makubaliano yaliyotangulia. Mkisema tunaboresha sheria, tunaweka sasa utaratibu mwingine wa watu kuishi, manake tunafanya namna itakayotufanya tuwe na hatua zaidi, tuwe na mafanikio zaidi, tuwe na wepesi zaidi. Lakini kama wewe unaishi kwenye jamii ambayo hawajui sheria kazi yake ni nini,